Kuja hapa kuja kutoa elimu fulani hivi, lakini tulikuwa tunapishana pishana ratiba. Kwa leo hiyo ametoka Uyole, kanipigia simu hapa, kasema basi nitaomba tu wenzangu kwamba tuwasikilize na tuwakaribishe. Kwa naomba tuwasikilize kwa dakika chache, watuelekeze walichokuwa nacho ili tupate kujifunza.
Sasa hivi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuna desturi au tuna utaratibu wa kuwafuata wanajamii sehemu mliopo, sisi tunawafuata. Lengo kubwa ni kupeana mawili matatu kuhusu zimamoto. Shinda sana jikoni na majanga ya moto huanzia jikoni mara nyingi, tunafahamu hilo. Sasa wakati wa kumaliza majukumu yenu, kwa maana kwamba mkishamaliza kupika, tunakuwaga na ile desturi unaacha moto badala ya kuuzima moto, ukimaanisha kwamba asubuhi ukifika ili uvute ule moto uwe rahisi kwako. Lakini ile ni hatari sana, kwa sababu sasa hivi tunaona mkoani kwetu kuna upepo mkali. Kwa upepo unaweza ukapuliza mule ndani, yale majipu yakapepea na ile cheche ikaenda kuangukia labda kwenye pazia au kwenye meza ambako tunaweka kitambaa. Baadaye tunashangaa moto unafanyeje? Unatokea. Kwa hiyo sasa badala yake tunachotakiwa kufanya, ukimaliza kupika, zima moto ili mambo mengine yaendelee. Kuacha vile moto ni hatari sana. Kitu kingine, mnapaswa kujua namba za dharura ya zimamoto. Namba za dharura ya zimamoto ambayo ni 114. Namba hii hupigwa bure na ni masaa 24. Endapo utahisi kuna aidha kuna moto au kuna kihatarishi au kiashiria cha moto, unapiga simu kupitia namba hii hapa. Hii namba ni bure na ni masaa 24. Pia tusiishie kuifahamu sisi hapa tu, tuambie hata watoto wetu majumbani pindi wanapoona kuna hatari au kiashiria chochote cha moto au kitu ambacho ni hatari kwao, watoe taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba hii.